Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV? Karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya elimu ya mpiga kura. Naitwa Mohamed Idris Haji nikiwa na Bwana Jala Makame Haji, msaidizi afisa uchaguzi wilaya ya Kaskazini A, Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Bwana Jala, karibu.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Nimekaribia katika kipindi hichi cha elimu ya wapiga kura.
Leo tutaendelea na mada yetu ya vyombo vya habari katika mchakato wa uchaguzi. Bwana Jala, hebu tuelezee maadili na wajibu wa vyombo vya habari katika uchaguzi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kikweli nimefurahi kuwepo katika mada hii kwa sababu ni mada muhimu sana katika tasnia ya demokrasia ya uchaguzi. Kwa sababu bila mwandishi wa habari ama bila mwanahabari katika uchaguzi, uchaguzi huo unakuwa unakosa ladha ya kiuchaguzi, kwa sababu mwandishi wa habari mtu mmoja wapo ambaye yeye anachochea demokrasia ya kiuchaguzi. Anafanya sasa wadau wa uchaguzi waweze kupata taarifa, wadau wa uchaguzi kupitia vyombo vya habari waweze kupata taaluma ama elimu ya mpiga kura. Kwa manake vyombo vya habari ni chombo cha habari ni moja kati ya wadau muhimu sana katika masuala ya uchaguzi. Sasa tuende katika masuala ya maadili ya vyombo vya habari. Kila taasisi, kwanza katika ofisi ya Tume ya Uchaguzi, sheria ya Tume ya Uchaguzi, sheria ile namba 4 ya mwaka 2018 haijaacha kuzungumza kuhusiana na masuala ya vyombo vya habari. Imezungumziwa katika ile kifungu cha 66 kifungu kidogo cha kwanza, cha pili mpaka cha tatu, kinaeleza namna taratibu ambazo wanapaswa kuifanya vyombo vya habari hasa hivi vya umma wakati wa uchaguzi. Tunapozungumza swala la maadili, inakuwa ni taratibu ambazo nini wafanye wakati wa uchaguzi. Watu wanakuwa wanajiuliza sana, je, mwandishi wa habari naye anapaswa kujiingiza katika siasa au hapaswi kujiingiza katika siasa? Jawabu ni kwamba mwandishi wa habari ama chombo cha habari kinapaswa kujiingiza katika masuala ya uchaguzi ama masuala ya siasa. Na kwa sababu siasa zetu za Tanzania ni siasa ambazo zina ushindani. Sasa mwandishi wa habari swala ashiriki vipi katika siasa, hilo ni swala ambalo linazua mjadala. Lakini swala kubwa hapa katika maadili ya vyombo vya habari, kuna kitu cha msingi sana waandishi wa habari wanapaswa wakifanya. Kwanza, kuna kitu kinaitwa usawa na usahihi wa taarifa katika vyombo vya habari. Hata ile sheria ya uchaguzi ya Zanzibar ilieleza suala la usawa wa vyombo vya habari, hasa wakati wa kutangaza kampeni. Chombo cha habari kinapaswa kushiriki uchaguzi kuanzia mwanzo, kwa maana vipindi vyote vitatu, kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Sasa inapofika katika kipindi cha maandalizi ya uchaguzi, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inakuwa inaandaa maadili ya vyombo vya habari wakati wa uchaguzi, hasa katika kutangaza kampeni, kwa sababu kuna vyama vikubwa na vyama vidogo, lazima vipate haki sawa katika kutangaza kampeni wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo manake kinachotakikana kufanya hapa kwa vyombo vya habari ni usawa na usahihi wa taarifa katika kutangaza masuala ya uchaguzi. Nini maana ya usawa na nini maana ya usahihi? Tunapozungumza masuala ya usawa, manake vyama vyote katika siasa za ushindani hasa Tanzania tuna vyama vingi ambavyo vinashiriki uchaguzi. Manake kila chama cha siasa kina haki ya kutangaza kampeni ama ilani zake kupitia chombo cha habari. Huu ndio usawa. Kusiwe na ubaguzi, chama fulani kinapewa fursa, chama fulani hakipewi fursa. Lakini kuna swali la usahihi. Pamoja na kwamba hufanyi ubaguzi, Lakini utoe taarifa zilizokuwa sahihi katika chombo cha habari. Kwa hiyo kuna usawa na usahihi katika kutangaza hizi taarifa za kiuchaguzi. Yake ukitoa taarifa sahihi, kuna mambo mengi unasababisha kwamba kutokea. Unafanya uchaguzi ule uendeshwe kwa amani kabisa, unafanya uchaguzi ule uwe wa kidemokrasia, kuwe hakuna maswala ya uchochezi ukitoa taarifa sahihi. Vipo vyombo vya habari ambavyo moja kwa moja vina sera ama vimedeclare ile interest, sera yake vimeigama katika vyama fulani vya siasa. Kuna vyama vinamiliki vyombo vya habari, vyama ambavyo vinamiliki vyombo vya habari, manake hivi tayari moja kwa moja vimetangaza kwamba mimi nikifungua redio fulani, moja kwa moja hii ni redio ambayo inamilikiwa na chama fulani. Lakini pamoja na hayo, kuna usahihi wa taarifa ambazo wanatakikana wazitoe. Lakini pia miongoni mwa maadili ambayo wanapaswa kuyafanya wakati wa uchaguzi ni kuepuka uchochezi. Hata taaluma ya waandishi wa habari basi inakataza kabisa kutoa taarifa za kiuchochezi. Tume kama tume inakuwa inatoa miongozo yake. Tume kama tume inatoa taaluma. Tume kama tume inaongozwa na sheria pamoja na kanuni za uchaguzi. Lakini pia ina maadili yake ya uchaguzi. Kwa maana hiyo, mwandishi wa habari ama chombo cha habari kitapokengeuka kinyume na ile miongozo ama sheria ambazo zimewekwa na chombo ambacho kinasimamia uchaguzi, maanake huo ni uchochezi. Tunafahamu kwamba kila chama kina ilani yake, kila chama kina sera zake, na kila chama taka kipate ushindi katika uchaguzi. Sasa wewe sio kuegama katika chama fulani eti kwa sababu mgombea katoa sera 1 2 3, na ukiona kwamba hii sera hii inakwenda kinyume na taratibu na sheria zilizokuwepo, mwandishi wa habari hutakikani kufanya hivyo. Unachotaka kufanya sasa, kasema hivi, kuna maadili mengine sasa ya kuweka mizania sawa ambayo inaitwa kubalance story. Mizania sawa manake ni kufata chanzo kimoja cha habari kinasemaje. Kama kimetoa taarifa, manake wewe unatakikana ukaweke sawa kwa yule mwenye mamlaka ya kufanya hivyo. Mathalan, chama X kimesema 1 2 3. Nitoe mfano kwenye sheria ya uchaguzi ambayo inataka kwamba kuwe na kura mapema na ile kura ambayo ya kawaida watoto wanane. Kura mapema inapofika, manake tume inawaita wadau wote wa uchaguzi kwa vyama vya siasa na wadau wengine, manake vina taratibu za kukubaliana kwamba siku moja tutapiga wadau hawa wa uchaguzi ambao wameelezwa kwenye sheria na siku nyingine watapiga watu wote. Kwa manake akitokezea mgombea fulani anapinga zile taratibu zilizowekwa, na wewe mwandishi wa habari ukitoa taarifa ambazo zina msapoti yule mgombea, ina maana hapo moja kwa moja unaenda katika masuala ya uchochezi na wewe utakuwa unavunja amani ya nchi kwa wakati husika. Sasa kuna maadili mengi ambayo yapo katika nini, lakini kuna kitu kunaitwa katika maadili ya waandishi wa habari upendeleo, impartiality. Ndio ile mwanzo niliyosema kwamba ni usawa, kuepuka upendeleo wakati wa kuandika story ama wa kuandika taarifa katika chombo cha habari. Sio kwamba mgombea fulani wa chama X kasema hivi, au pengine kwa kuwa wewe kwanza, mwandishi wa habari hatakikana awe na aoneshe imani yake moja kwa moja kwamba mimi nina imani ya chama fulani, mimi nina imani ya chama fulani, wakati yuko kwenye chumba cha habari. Hatakikani. Kwa mfano, mtumishi wa umma anapotaka kuingia kwenye siasa anakuwa anachukua likizo tayari, na mwandishi wa habari vivyo hivyo Akitaka kuingia kwenye siasa, mfano anakuwa kwenye kama ni mgombea, basi anachotakana aondoke katika chumba cha habari kwa wakati ule, kwa sababu wewe ni mgombea, wakati fulani utaenda kwenye kampeni. Vivyo hivyo unatoka kwenye kampeni unaingia kwenye chumba cha habari, automatic wewe utaingia katika swala la upendeleo, kwa sababu hutokubali wewe labda ujiseme hii, useme hivi na hivi na hivi na hivi, utaingia katika nani. Unapomaliza sasa zile siasa zako, sasa chombo kile husika kwamba hapo kitaamua kukuchukua au kutokuchukua, au pengine nafasi yako ipo utarudi, kama nafasi yako haipo basi watajua namna ya kukuchukua. Lakini swala la upendeleo, mwandishi wa habari ama chombo cha habari wakati wa uchaguzi, na si tu wakati wa uchaguzi, muda wote wakati yuko katika tasnia yake, hatakikani afanye upendeleo wa taarifa. Anachotakana kufanya usawa wa taarifa, lakini pia hatakikani afanye au atoe taarifa ambayo si sahihi. Anachotakana atoe taarifa sahihi, lakini pia ajiepushe na taarifa ambazo moja kwa moja zinaashiria uchochezi wa amani katika nchi.
Asante Bwana Jala kwa kutuelezea maadili na majukumu ya vyombo vya habari katika uchaguzi. Nikushukuru pia kwa kuja katika kipindi hichi. Wapenzi watazamaji, hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha elimu ya mpiga kura. Tulikuwa na Bwana Jala Makame Haji, msaidizi afisa uchaguzi wilaya ya Kaskazini A, Tume ya Uchaguzi Zanzibar, pamoja na mimi Mohamed Idrisa Haji. Kwaherini.